Habari mwana michezo, habari mwana soka mwenzangu, karibu tena wakati mwingine wa kwenda kukusogezea matukio mazima ya kimichezo. Kama ni mara kwa kwanza kujiunga nasi, basi wefanya ku subscribe katika chaneli yetu, gonga kibatani kilichoandikwa subscribe, pia turn notification ili wa kwanza kupata video zetu. Basi tunakwenda kutazama zaidi mchezo wa kombe la shirikisho la Azam FA Cup, mchezo wa nusu fainali, Simba dhidi ya Azam wanakwenda kucheza kule Mtwara katika uwanja wa Nangwanda sijaona. Basi moja kwa moja wanakwenda kukutana huko ukiwa ni hatua nzima ya nusu fainali. Basi tunakwenda kutazama kipi ambacho kinaweza kutokea kutokana na umuhimu wa mechi, kutokana na uhitaji wa kikosi cha Simba Sports Club kuhusiana na kutamani kupata kile ambacho kinastahili, hususan kupata kikombe walau hata kimoja katika msimu huu hapa wa 2022-23. Basi moja kwa moja tunakwenda kutazama kikosi ambacho Robertinho anakwenda kukiweka huku akikutana na Azam, na pia ikitokea Simba Sports Club wao wanapita katika hatua hii hapa, watakwenda kukutana kati ya Singida Big Star au watani wao wa jadi ambao ni Yanga. Basi moja kwa moja tunakwenda kumulika kikosi ambacho Robertinho anakwenda kukiweka na kuvunja kikosi chote ambacho kilicheza katika ligi kuu Tanzania bara na kuongeza wachezaji wengine ambao wanastahili katika kikosi ili kuhakikisha swala zima la kusonga mbele katika hatua ya fainali. Basi moja kwa moja tunakwenda kutazama kwa upande wa golikipa. Golikipa amekwenda kusimama Ali Salimu. Kijana huyu hapa amekwenda kutumika katika michezo mingi mpaka sasa, inaweza kuhesabika huu ni mchezo kama watano hivi kwenda kutumika katika kikosi, na ameonyesha uwezo mkubwa kabisa wa kupambania nafasi hii hapa. Ukija kuangalia michezo ya kimataifa amecheza na sasa anakwenda kucheza katika mchezo wa FA Cup. Basi moja kwa moja tunakwenda kumuona akiwa akitumika katika nafasi hii hapo, huku namba 2 fullback ya kulia atakwenda kusimama Shomi Zewei, Shomari Kapombe akienda kutumika katika hatua nzima hii hapo ya kupandisha mashambulizi na wakati wa kufanya defense, basi tutamuona tena akienda kutumika. Basi tunamuona akitumika katika namba 2 fullback wa kulia. Fullback wa kushoto tunamuona Mohamed Hussein, na yeye amekwenda kutumika kama ilivyo kawaida, kwa sababu walikosa mechi ya ligi kuu Tanzania bara, lakini lengo kubwa ilikuwa ni mechi hii hapa. Kwa hiyo siku ya leo tena tunamuona Mohamed Hussein, huku tukija kuangalia kwa mabeki wa katikati Henock Inonga pamoja na Onyango wanakwenda kusimama na kwenda kutengeneza safu ya ulinzi ya wachezaji wanne ambao wamekaa beki line ya nguvu ambayo ni ya nguvu kweli kweli, Kapombe, Henock Inonga, Onyango pamoja na Mohamed Hussein. Basi moja kwa moja tunakwenda kutazama kwa upande wale ambao wanakwenda kupika wakati wa kupanda na wakati wa kuzuia. Nazungumzia viungo wa katikati ambao wanaenda kuunganisha timu. Tunamwona Mzamiru pamoja na Kanuti, wao wanakwenda kupika jikoni pale katikati ili kwenda kutengeneza mashambulizi na wakati wa kudefense, huku tukimwona Kanuti akicheza kwa chini kama kiungo mkabaji, huku Mzamiru akipanda kwa juu kidogo ili kwenda kusababisha mashambulizi katika mechi hii hapa. Kwa upande wa winga ya kulia tunamuona Kibu Denis amekuwa na wakati mzuri sasa tena anakwenda kutumika katika mechi ya muhimu kama hii hapa, na amepewa nafasi kama ilivyo akitumika katika nafasi ya namba 7 ambaye ni winga ya kulia. Basi winga ya kushoto tunamuona Chama kama ilivyo kawaida, yeye anakwenda kutumika, lakini huwa si mchezaji ambaye anatulia sehemu moja na kila siku narudia. Hivyo ndo ilivyo kwa upande wa Chama, kwa sababu anapewa namba lakini sio namba ya kuseto sehemu moja, ni namba ya kubadilika badilika. Tukija kuangalia kwa upande wa mashambulizi sasa, wale ambao wanaweka chachu sasa ya mashambulizi ya nguvu, tunamuona Baleke, Jean Baleke huko akisimama na Saido katika mchezo huu hapa tena wanapata nafasi wachezaji hao hapa wawili ili kwenda kuhakikisha swala zima la mapambano katika hatua hii hapa ya kupata matokeo. Kwa hiyo tunaona kikosi kimekwenda kukamilika kwa mfumo huu hapa. Tukija kuangalia kwa haraka haraka tunamuona Ali Salim Kapombe, tunamuona Mohamed Hussein Onyango, Henock Inonga, Mzamiru Kanuti, Kibu D, Jean Baleke, Chama pamoja na Saido. Hao ndo wachezaji 11 ambao wanakwenda kutumika katika kikosi siku ya leo kwa upande wa Simba Sports Club, kuhusiana na mambo fulani hivi ambayo tayari wao wanakwenda kupanga katika mchezo ambao unakuja siku ya kesho, ambao ni siku hii hapo ya tarehe 7. Kwa hiyo siku ya leo kikosi kimekwenda kutajwa hivyo na amevunja kila kitu. Kwa hiyo mchezo utakwenda kuchezeka siku ya tarehe 7 mwezi huu hapa, siku ya Jumapili saa 9 alasiri katika uwanja wa Nangwanda kule Mtwara. Basi moja kwa moja, kama ni mara kwa kwanza kusikia 1xBet sasa iko Tanzania, unaweza kubashiri sasa na 1xBet. Kikubwa ujue 1xBet haina makato yoyote ya kiserikali. Mfano, ukiweka shilingi 10,000 katika odds mbili utapata shilingi 20,000 kama ilivyo, hakuna cha 17,000, hakuna cha 18,000. Hiyo ndo 1xBet jinsi ilivyo, ni rahisi kabisa kujisajili. Kikubwa wewe nenda katika browser yako hapo, nazungumzia Google Chrome, nenda ukaandike 1xbet.com, basi utakutana na sehemu ya kuinstall app, utakwenda kugusa pale install app, na maanisha kudownload app. Baada ya hapo utakwenda kujisajili na 1xBet. Ukishajisajili inamaanisha umeandaa, wakati unajisajili andaa vitu viwili ambavyo ni namba ya simu pamoja na email au kimojawapo. Kama ukiwa nacho hicho hapo, utakwenda kujaza information zote, taarifa zako zote. Basi sehemu ya kwenda kuandika promo code, utakwenda kuandika promo code yetu ambayo ni M6M. Nazungumzia promo code ya 1xBet ambayo ni M6M kwa herufi kubwa, M6M kwa herufi kubwa, na maanisha MM zio kwa herufi kubwa, huko 6 inakuwa katikati ambayo ni namba, kwa inakwenda kukamilisha M6M. Kama ukikwama jinsi ya kupata, nazungumzia linki ya app, basi nenda kushuka katika description ya hii video, palipoandikwa description, gusa hapo, basi utakwenda kukutana na linki, utakwenda kudownload app. Kama ukikwama zaidi na zaidi, wasiliana nasi katika WhatsApp namba 0768 75 39 99, 0768 75 39 99. Karibu sana M6 Media, asante.